Nilikuwa Mwanza.
Mm.
Nilikuwa Mwanza kwa matatizo tena ya msiba mdogo wangu.
Eh.
Asi kabla sijamaliza msiba ndio nikapigiwa simu Martha. Martha alikuja kuzika mama yake.
Mm.
Kaja kamzika mama yake mdogo. Wakawa wamerudi wao na dada yao, wakaniacha mimi kule. Basi wamekaa kama wiki moja tu. Ndio napigiwa simu Martha hali yake sio nzuri. Kaniambia mama rudi. Basi kabidi nirudi. Kurudi ndo namkutia hospitali. Nilifika Jumatatu saa 8 usiku. Ndio nikamkuta hospitali.
Mm. Alikuwa hospitali gani?
Alikuwa hii ya Kisarawe.
Eh, Kisarawe.
Ilikuwa ya Kisarawe. Basi sasa baada ya hapo tumekaa na yeye Jumatatu, Jumanne ile, Jumanne mpaka saa 3 tuko naye za usiku.
Eh. Eh. Jumanne.
Wakaniambia mama we nenda, huwezi ukalala huko.
Mm. Mm.
Nikamwambia kwa nini silale? Mbia hapana, we nenda. Na manesi wakaniambia nenda, waachie dada zake wamwangalie. Nikawa nimetoka. Basi nimelala. Asubuhi saa 11 kasoro nikanyanyuka. Nikaondoka, nikaona nawapigia simu mara kwa mara tu usiku kucha sijaweza hata kulala. Basi nimeenda nikakuta Gongo la Mboto usafiri shida. Nimekaa mpaka saa 12 kasoro. Basi nikawa nimeenda mpaka nafika tu hospitali namkuta Pendo amekaa nje, dada yake.
Pole.
Aliniambia basi baba hayupo. Basi baba ameondoka. Sasa baba ameondoka. Na jana tulivyoongea vitu tumepiga story vizuri. Ananiambia lakini mama mimi naumwa. Tumbo inaniuma na mgongo unaniuma. Dada nisugue. Mimi mama nakufa. Nikamwambia hapana. Hautakufa. Mama wewe si umeokoka. Mkabidhi Mungu yote. Asema mama namkabidhi Mungu. Hebu leta mkono wako. Nikampa akaanza kunipikicha mkono. Ananiambia mama utalia. Mama utalia. Inamisha sikio lako nikwambie. Nikainamisha sikio akaniambia, hivi mama nikifa mimi utavaa sare gani, rangi gani? Nikamwambia unaongea maneno mazito hivi. Akafanya mdole hivi. Akasema nitavaa, wavae sare nyeupe. Nasikia mama waambie wavae sare nyeupe, usimwambie mtu yoyote. Lakini mimi nakufa. Huo muda ilikuwa kwenye saa ngapi? Saa 9. Basi mimi nimeondoka. Kutoka saa 3 na dada yake huyu, tukamwacha dada yake huyo. Ndio akawa amebaki naye. Basi ndio nikamkuta nje. Martha ameshafariki. Basi tena sina jinsi.
Pole.
Asante.
Pole sana.
Asante.
Kwa kilichokuwa kinamsumbua zaidi ni nini?
Alikuwa ni malaria ya uti wa mgongo.
Mm.
Alikuwa amekamata uti wa mgongo na mishipa ya kichwa.
Pole sana. Na Martha mama ulimzaa lini?
Asante. Martha nilimzaa 95. 95 tarehe 15.
Mm. Mwaka 95.
5 mwezi wa 5.
Mwezi wa 5. Mwanza.
Nilimzalia Arusha.
Arusha.
Na shule ameanzia Arusha.
Ah, okay. Na Martha alikuwa ni mtoto wa aina gani kwako?
Martha kwa vipi?
Alikuwa ni mtoto wa aina gani? Alikuwa na tabia zipi?
Yaani Martha kwa kweli mama ameniachia pengo mwanangu.
Mm.
Mwanangu ameniachia pengo. Martha mwambie ucheshi kuanzia utoto wake. Ucheshi. Yaani kama utani utani na ucheshi. Basi.
Pole, Mungu akutie.
Asante.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo.
Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu. Zina ubora uliothibitishwa kimataifa. Tairi aina ya Sunfall na Westlake ni imara na kwa uhakika wa safari yako. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone.
Na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.